Bwana, bado tuko Sabasaba na banda ambalo naliona nyuma yangu hili hapa bwana ni banda la Jacqueline Wolper, lakini pia pamoja na mpenzi wake Rich Mitindo. Kama ambavyo unaona hapa kuna vitu vya Wolper, alafu hapa kuna vitu vya Rich Mitindo. Mtu mbadi baba. Kama kawa.
Poa.
Sana mishe vipi mzee wangu?
Mungu anasaidia wewe, no?
Kubali. Bwana hii kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza tunaona Wolper pamoja na Rich Mitindo wameshirikiana kuwa na banda moja kwa katika maonyesho haya hapa ya Sabasaba. Utofauti ambao upo ni kwamba Rich Mitindo sasa hivi ameungana na mpenzi wake Jackie. Kwa hiyo ukija kwenye banda la Rich Mitindo lakini unakutana pia na banda la Jackie. Mzee wangu ni aje?
Kama kaa, kama dawa.
Show kali. Bwana, mwaka jana ulipata nafasi ya kuwepo hapa kwenye maonyesho ya biashara ya Sabasaba, lakini kwa mwaka jana ulikuwa unafanya wewe kama wewe individual, kwa maana kwamba ulikuwa hauna banda moja na Jackie, lakini this time mwaka huu una banda moja na mpenzi wako ambaye ni Jackie Mama P. So far utofauti wa mwaka jana na sasa hivi unauonaje baada ya kuwa na muunganiko huu kati yako wewe na mpenzi wako?
Tofauti ya mwaka jana, mwaka jana nilikuwa mwenyewe nimesimama meni alone. Lakini biashara ilikuwepo. Mwaka huu tumeunganisha nguvu pamoja baina mimi na mpenzi wangu. Naona kama nguvu imezidi zaidi. Ujue nilichojifunza kitu, kufanya kazi na mpenzi wako naona inaleta chachu zaidi. Yaani mafanikio mnayaona, kwa sababu kama hapo naona Jackie anaweza kuniambia baby leo nimeuza vitenge 30, mimi nikamwambia baby leo nimeuza t-shirt labda 20, kilichopatikana hiko tunaweka, unajua zile, yani kwamba sasa hivi na mtu ambaye ananiambia biashara vipi? Na mimi namuuliza biashara vipi? Tumepata nini? Naambia iko hapo mpenzi wangu tulichokipata. Yani tofauti ya mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana nilikuwa mwenyewe, tunajua zile nimeuza labda t-shirt 10, t-shirt 20 hivyo naweka mwenyewe, lakini sasa hivi nimefanya biashara mpenzi wangu, Mungu anasaidia biashara nzuri. Na umefanya biashara, Mungu anasaidia biashara nzuri. Tuzidi kumuomba Mungu tuunganishe vidogo vyetu. Kwa hiyo ndo tofauti ya mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu tumeunganisha nguvu pamoja mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo nachoshukuru ni hiko kwamba nimeongeza kitu yani. Na kidogo si niseme akiba inawekwa.
So far labda hapa kuna vitu gani vinapatikana vyenye ubora gani kwa gharama zipi kwa mtu ambaye labda anataka kudondoka Sabasaba na anataka kuja kwa Rich Mitindo labda kuchukua ma t-shirt makali, anataka kuja kuchukua jeans kali, anataka kuja kuchukua viatu vikali, gharama zipoje? Mtu anajiandaa vipi?
Gharama zetu ni rahisi sana. Kama Jackie kaeka magauni hapo, magauni yanauza bei rahisi, kaeka vitenge bei rahisi, yani sio vitu vya kuumizana. Mimi nina t-shirt kali sana nimeweka kwa bei rahisi. Na t-shirt kama piece 3000 zimekuja hapa. Nauza kwa bei rahisi sana. T-shirt moja nauza ni bei rahisi ambayo kila mtu anaweza akanunua. Jackie ana vitenge anauza bei rahisi ambapo kila mtu anaweza akanunua. Yaani tumewarahisishia kabisa kwa sababu Sabasaba ni watu wanakuja watu wengi wenye hali ya chini, wenye hali ya juu, lakini tumeweka bei sawa. Ya, kila mtu anaweza akaitikia hiyo bei.
Okay, nakubali. Mimi naomba nikuulize hili, pengine utakuwa unajibu, na naomba nikae kabisa ili tuende sawa mzee wangu. Jackie amekuwa akiposti sana ua jeusi na
Uko poa?
Okay, Jackie amekuwa akiposti sana ua jeusi mara kwa mara na wakati mwingine amekuwa akishtua watu pengine labda kuona kwamba labda Jackie na Rich wameachana, kwa sababu ua jeusi mara nyingi huwa tunatafsiri kama mtu aliyekuwa kwenye mahusiano akiposti ua jeusi ina maana kwamba labda ameachana na mtu wake au labda pengine kuna msiba na vitu vingine kama hivyo. So far mimi natamani kujua Jackie amekuwa akiposti mara kwa mara lile ua jeusi, rose jeusi, ile tafsiri yake ni nini? Labda pengine utakuwa unajua.
Najua sababu Jackie ni mtu ambaye ana huruma. Anapoposti wajeusi vile unajua kuna matatizo. Kama vile msiba. Mara kwanza aliposti mshikaji wake jina limenitoka, alifiwa na mwanae mtoto mdogo, na Jackie naye na mtoto mdogo. Najua hiyo taarifa ni ya kushtukiza, ndio maana akaposti wajeusi. Juzi tena kuna taarifa iliyotokea mbaya, ajali ilitokea sijui wapi, ndio maana akaposti wajeusi. Ni matatizo tu ambayo yanatokea nje ambayo yanamuhusu watu wake wa karibu, ndio maana anaposti wajeusi, lakini sio kwa ubaya, yani kwa nia njema kufikisha ujumbe kwamba kuna matatizo.
Baina ya vitu vinavyotokea, mfano ajali kama hivyo, vifo, yeah.
Okay. Kwa hatua mliofikia sasa hivi ni hatua nzuri sana, mna mtoto, mna familia. Ni big step ambayo mmepiga mzee wangu Rich Mitindo. Lakini pia tunaona kwenye biashara mna ushirikiano mzuri kama hivi Sabasaba mna banda la pamoja nini. Si haba, mapenzi yako moto. Ndoa baba. Baba ndoa vipi?
Jambo muhimu hilo, na kila kitu unajua kipo kwenye mpangilio, sio vitu vya kurupuka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kama alivyopangwa.
Okay. Tutarajie hivi karibuni labda ndoa nini, kwa sababu mtoto anakuwa ujue.
Yeah, sasa mpenzi wangu, kwa nini hivyo vitu visiwepo? Ndoa ni jambo muhimu, hata Mungu mwenyewe anafahamu hilo. Kalihalalisha hilo jambo, unajua. Sisi bado kwenda kanisani tu, lakini kiimani, kiserikali ni wangu yule.
Yaani kwa maana kwamba mmefunga ndoa ya kiserikali.
Nikuulize kitu. Hivi kiserikali au kiimani, unapokaa na mwanamke muda gani kama umemuoa?
Wanasemaga miezi 3 kama sijakosea.
Basi tusichapitiza sasa hivi sisi tuna mwaka. Bado tu ndo nakwambia kuhalalisha tu kanisani.
Okay.
Yeah.
Ambapo inaweza kuwa kama lini hivi?
Tuombe Mungu, mambo mazuri hayataki haraka always. Unajua? Kwa hiyo I think huu mwaka tuombe usiishe. Mtoto yeah.
Mwaka huu auishi Rich Mitindo na Wolper rasmi ya ndoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atabariki jambo la heri hilo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Rich Mitindo mfanyabiashara. Na Wolper ni mwigizaji au sio bwana, ni mtu ambaye yupo kwenye sanaa. Pengine labda mna mtoto wa pamoja ambaye ni P. Mmegundua nini kutoka kwa P?
Pia na vitu vingi, kwa hiyo ngoja tuangalie kwanza ukuaji wake. Ana vitu vingi sana. Unaweza kuona leo anafanya hivi, anafanya hivi, lakini bado mdogo. Huwezi kujua talent yake iko wapi, lakini tumpe muda kidogo, labda miaka 2 hivi, akishakuwa kuwa ndo utajua huyu talent yake iko wapi. Sasa hivi bado mdogo, yeah.
Sawa. Tunafahamu Jackie ni mkubwa kwenye fame, kwa maana ya kwamba status yake ni kubwa. Ni mwigizaji, ni mtu ambaye anafanya sanaa kwa muda mrefu. Pengine labda Rich ushakutana zile comment kwamba da mwamba kama vile atakuwa labda na anapelekeshwa hivi, yani mwamba yani mwamba kama ile, yani fuata sheria.
Amna, mapenzi yako hivyo. Ukiwa hivyo kwenye mapenzi huwezi kudumu na mtu yoyote. Mwanaume ni mwanaume tu always, haijalishi yukoje. Yaani ukiwa na zile kwamba mimi sijui hii, hamna mtu ambaye yuko hivyo kadumu kwenye mahusiano yake. Nikueleze tu kweli. Kwa hiyo mapenzi yetu hatuko hivyo. Yaani mimi ni mwanaume, napewa nafasi yangu ambayo nasikilizwa na mwanamke yote ambaye anamsikiza mwanamke wake, uwaga wanafika mbali. Yaani ikitokea itokea labda mmoja kafa. Lakini masikilizano kwenye mahusiano ndo cha kwanza kwa ambacho si ndo tumekipa kipaumbele. Ndo maana mpaka leo hamsikii mambo si hivi na hivi, kwa sababu yake ananisikiliza sana mimi na mimi namsikiliza sana yeye. Cha kwanza ni mawasiliano ni mazuri, maelewano, masikilizano yale. Mke wangu ataka nini, mpenzi wake mimi nahitaji nini. Ndio maana mpaka leo tuko.
Wanaosema kwamba mtaachana tu. Yani mtaachana tu, unawaambia nini?
Kuachana kupo na kupo kivipi unajua? Labda mmoja atangulie mbele za haki. Kwa hiyo hapo ndo tutaachana, naweza nikajibu hivyo.
Yani wewe na Jackie kuachana kupo, lakini labda mmoja atangulie mbele zake.
Ya
Naomba turudie hiyo kupitia kamera hii hapa ya Wasafi TV. Wewe na Jackie,
kuachana ni kupo, lakini labda mmoja atangulie mbele za haki. Labda Mwenyezi Mungu aseme Bwana Rich, tangulia wewe. Hapo tumeachana.
lakini sio hivi hivi kawaida.
Sasa hiyo labda hapana, mimi mahusiano yangu bwana siangalagi sana kwenye kutengana, especially vile tuna mtoto. Haiwezekani kikweli.
Hautaruhusu.
Sitaruhusu hilo jambo litokee. Mpenzi wangu nampenda sana na pia namhitaji kila leo.
Bwana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Rich Mitindo. Amesema kuachana kupo, lakini labda Mwenyezi Mungu amchukue mmoja wao kati yao, pengine labda yeye ama Jackie, lakini sio kwa maneno ya watu. Bwana, mimi nawatakia kila la heri ndugu yangu, na maneno yako tumehifadhi.
Amna hifadhi, kwa sababu wenyewe mnasema mnahifadhi kumbukumbu. Sawa, mnaruhusiwa.
Ila usiache kutualika kwenye harusi yako.
Lazima ujue harusi ni jambo la heri, na kila jambo la heri lazima watu washiriki, mje kuona vile vitu, unajua? Mimi nitawalika, nyie ni ndugu zangu, watu yani kila anayehusika na mimi atakuja kwenye harusi yangu. Yeah.
Bwana, mimi nakubali sana Rich Mitindo.
Nipo hapa.
Baba P.
Yeah, watu wakaribie tu hapa bwana. Kuna Jacqueline mpenzi wangu yuko hapa na vitenge na magauni, mimi na t-shirt na mashati na vitu vingi sana. Haviwezi kuisha leo. Kuna piece kama 2000 hapa zipo za t-shirt, za mashati. Kwa hiyo njoeni kwa wingi. Hatuna wenyewe mnasemaga hatuna kazi mbovu.